Watakaosimamia haki, watakaosaidia kama tulivyomsaidia huyu bangi huyu.
Ndiyo. Eh, anachumukia popote,
Unakanyaga maua hayo baba, usikanyaga yani maua hayo. Ehe, unamuona huyu bangi huyu,
ajui.
Ndumu.
yaani alikuwa anavuta bangi, walikuwa wanamuita kapepo, walikuwa wanamuita kapepo huyu jamaa.
Eh, ndiyo, ndiyo,
Kwa kweli,
Lakini leo hii sisi hatukutaka kula mali yetu wenyewe na Mbarikiwa, hatukutaka kujilisha sisi, yeye ni shahidi.
ndiyo. Amina, ndiyo.
kwa kweli.
Tuliamua kujinyima sisi ili tuweze kumsaidia yeye, na tulimsaidia,
Mm, ndiyo
Sana
tulimshika mkono
sana.
sana sana
mpaka kaacha mibangi ile. Leo hii kutoka jina la Kapepo wanamuita mtumishi, na ndoa yake saizi imestawi, iko vizuri.
Eh, na ndoa yake wanaishi vizuri na watoto.
Na ndio maana ukiona yani watu wananungunika, ni kama hao wananungunika sana kwa sababu babao yuko ndani
Sana, kweli kabisa.
Mm, bila hatia.
tena bila hatia. Akikumbuka mimi nilikuwa kwenye mabangi, leo hii nimetolewa kwenye mabangi yale mazito.
Mm, jamani,
Unakunywa pombe, mtu wa hovyo katika jamii, leo anaheshimika.
Kabisa.
Alafu useme Mbarikiwa sijui ana mapepo, anapambana na mamlaka.
jamani, jamani, jamani,
Basi nikwambie, Mbarikiwa anapambana na uovu, haijalishi ni nani kaushikilia.
ndiyo.
Ndio maana yule ambaye amejificha kwenye ule uovu anaanza kusema anapambana na mimi, kumbe anapambana na uovu.
Ehe. Mm, ndiyo.
Haya, asanteni.
Amen.
Mtu anayekukemea ni mtu ambaye anakupenda sana sana.
Sana.
Ikiwa mtu anayekemea uovu kama Mbarikiwa ataondolewa duniani, asiwepo duniani, basi ujue maovu yataongezeka sana.
Mm, ndiyo. Mm, sana.
Achana na wewe unayesema eti ni kwa neema tu, Mungu anatusaidia ni kwa neema.
Mm,
Hapana, Mungu hupitia kwa mtu, na ndio maana hakuacha kuleta watu.
mm, amen.
Yeye alikuwepo, lakini hakuacha kuleta watu wake duniani.
Mm, ndiyo.
Walikuwepo kina Ibrahimu, walikuwepo kina
Akina Yeremia, akina Danieli, akina eh.
Yeremia, kina Danieli, akina Daudi, akina nani, walikuwepo wote. Mungu sio kwamba hawezi kushuka na uwezo wake, lakini kwa nini mpaka atumie mtu?
Ah, ndiyo.
Akina Nuhu walitesa roho zao kwa sababu tu ya uovu uliokuwa unaendelea.
Mm, ndiyo.
Akina Yeremia walitupwa mashimoni kwa sababu ya nini?
Mm, ya uovu.
Anasema udhalimu na uharibifu vimekuwa shutumu kwangu.
Ndiyo.
Hata nikisema nitulie, bado moyo wangu hauwezi kutulia.
Mm, ndiyo.
Napiga nalia na yani napiga kelele nalia, dhuluma na uharibifu.
Eh, kina Isaya ambia piga kelele.
Yeremia huyo, akina Isaya hao tena usiache, yani mpaka mwovu aamue kugeuza akili yake.
Eh, ndiyo, ndiyo.
Nenda wakina Yesu wenyewe.
Mm,
Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu, lakini kwa nini aliuawa?
ndiyo. Ehe.
Jiulize swali hilo dogo tu, usikimbilie Mbarikiwa hana hekima.
Eh, ndiyo.
Haya, Yesu mwenyewe kwa nini aliuawa?
Mm.
Alikuwa anauawa ili atimize ukombozi. Haya, asante sana, umeeleweka.
Ah, asante, tumeupokea. Mm,
Lakini kwa nini akina Paulo waliuawa?
ndiyo.
Wao walikuwa wanakuja kufanya nini?
Ehe.
Unakuta bado walirithi kijiti kile kile na walichukia sana udhalimu.
Ndiyo.
Ukisoma Matendo 17 kuanzia mstari wa 16, ukisoma hata 13, 16 utaona inazungumza pale, watu wanasema kwamba tena hawa Masadukayo na watu wakamwambia Paulo kwamba huyu anaongea elimu gani huyu?
Mm.
Mbona ni mpuuzi sana huyu? Ni mpuuzi, anaongea nini huyu? Ameleta miungu migeni eti anahubiri habari za Yesu Kristo. Habari za Yesu Kristo sio jina Yesu.
Eh,
Analeta habari za mabadiliko ya kweli.
amen.
Anahubiri injili inayobadilisha maisha ya mtu.
Ndiyo.
Yaani nikisema acha uzinzi ni uache uzinzi.
Ndiyo.
Ukisema acha tamaa, usio na tamaa, yaani ni uache tamaa.
Ehe.
Unasikia eh?
Ndiyo.
Sio ubalance.
Ah,
Yaani ukishaambia acha tabia hii fulani, we ni uache.
ndiyo. Eh,
Acha fitina, ni uache kabisa.
ndiyo.
Kwa hiyo unakuta watu wa Mungu hawa kina Paulo walikuja kuuawa, lakini bado unakuja kina Petro nao wanaponya watu, vivuli vinaangukia huku na kule, lakini bado waliuawa.
Mm. Jamani, waliuawa.
Nyie Wakristo, hivi mnawaza nini? Mnatafakari nini? Ukiona tunapiga hivi kelele, tunaangalia katika jamii mambo yanayoendelea.
Mm. Mm.
Sisi ni watu wa Mungu ambao tunatakiwa tupige kelele sana kwamba sasa mbona dhulma na uharibifu vimezidi?
Mm, ndiyo. Ndiyo.
Watu saizi maonevu imekuwa ni fashion.
Sana.
Ukipita hapa unaonewa, ukipita hapa unaonewa, hujamkanyaga mtu umemwangalia na kwambia umenikanyaga.
Eh,
Unasingiziwa na vitu ambavyo haviko. Kwa mfano sisi tunahoji kila siku, Mbarikiwa amekosa kosa gani?
ndiyo. Mm. Eh, amefanya kosa gani? Ameiba magari, labda amebaka au amempiga mtu, ameua, amefanya kosa gani?
Ehe. Ehe.
Swali jepesi tu kwamba tujue tu kosa lake, kwa sababu inaumiza. Wanasemaga, narudia msemo wangu ule kwamba wali wa msibani mtamu kama wewe hujafa. Nasikia yani wali wa msibani Yani wale wa tulikuwa tunasemaga sana kwamba yani wali wa msibani huwezi kushiba, unakula tena kama sasa ambao tumekula kwenye mazingira ambayo wali ni shida kweli, tumezoea tu ndizi.
Kwa jirani yako. Mm. Mm. Mm.
Yani wali wa msibani, kumbe ule wali ni mtamu kama wewe hujafiwa.
Mm. Mm. Mm.
Na kichaa anayechekesha ni yule ambaye sio ndugu yako, anakuwa anatinda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaposema hivyo inaumiza sana unapokuta mtu anachukulia tu jepesi kwamba Mbarikiwa amefungwa itakuwa itazoeleka. Itazoeleka jamani? Unaangalia mtu mwenyewe kosa.
Afungwe ila kosa wazungumze.
Lionekane kosa lake.
Achana na haya watu wanaosema kwamba anatukana watumishi wenzake. Hapana, akina Yeremia walifungwa kwa sababu wachungaji nao walichukia mambo aliyoyafanya Yeremia.
Mm. Ndio. Ndio.
Walichukia kwa sababu gani? Yeremia alisema kwamba Bwana amesema atapaharibu mahali hapa. Kwa hiyo walichukia kwa sababu Yeremia alitabiri kwamba Bwana atapaharibu mahali hapa kwa sababu ya uovu unaoendelea.
Nao wachungaji hawezi kujitokeza hadharani kusema kwamba mchungaji Barikiwa amesema hivi na hivi, kwa sababu anayosema anayokuwa anasema ni ya kweli.
Tumefurahi. Wako vibaraka sawa wanaozungumza na kuambia tu hapana, amefungwa kwa sababu anatukana watumishi wenzake.
Alikashifu Biblia, alisema Biblia kitabu cha shetani.
Sijui
Haiwezekani.
alikashifu.
Anasema eti Biblia ni kitabu cha mashetani kwa sababu watu kabla Biblia kuwa wanaolewa wakiwa hawajawahi kuzini, alafu sasa hivi Biblia imekuja watu wamekuwa malaya sana kuanzia makanisani. Sisi tuna kijana hapa kanisani anasema yani yeye mabinti wa mtaani alikuwa ana shida nao, alikuwa anatafuta wale waimba kwaya, wale wa kanisani wale, kwa sababu anasema wale wepesi wale maji mara moja kama mara gembe.
Mwe, mtoto wa mtu sasa.
Ehe, wa makanisani.
Mimi niwaambie hivi, kwa mfano, yani kwa mfano mkizima mtu kama Mbarikiwa, mkimzima
Mm. Ndio.
nyie wazee ni kitu hiki kimoja.
Mm.
Kama mtu wa kweli mtamzima anayejaribu kuikomboa jamii, kusema kweli bila kuficha kitu chochote, mujue vitu hivi vitakuja.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kila mji wa mtu utakuwa na bastora, utakuwa na mapanga, utakuwa na visu kwa ajili ya kujilinda, kwa sababu uovu unakuwa siku baada ya siku.
Mm. Ni kweli. Ndio. Ni kweli, sime hizi. Mm. Mm. Ni sahihi.
Akikosekana mtu wa kukemea na kujaribu kuondoa huo uovu, basi unakuta utazidi kuendelea sana.
Mm. Ndio.
Mwisho wa siku utakuta ndugu na ndugu ni mapanga, kama hivi yanavyoendelea leo hii ni madogo, lakini waondoshe watu wa Mungu wanaosimama katika kweli, wanaokemea, leo hii wanaonekana ni wabaya, na panga kuwafunga kwamba yani kuna mtu anaweza kaa nawaza jambo hili kwamba yani kile kikanisa nitakipukutisha chote, yani kile kikanisa
Mm. Yajayo yanatisha. Mm. Mm. Sana. Tumkomeshe. Mm. Sawa. Yaani nitakifutilia mbali.
nakifutilia mbali kile kikanisa, na vuruga kabisa kile, kwa sababu yani kile kinajidai sana. Jamani, sisi tunataka wote twende sawa.
Mm. Amen.
Ukisoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 6 anasema upendo haufurahii udhalimu, bali ufurahi pamoja na kweli.
Inasemaje? Mm. Ndiyo. Amina.
Upendo haufurahii udhalimu.
Udhalimu.
Unapoona uwewe ni dhalimu, unakula mali sio yako, sio mshahara wako, unakula mali iliyozidi, ujue kabisa wewe ni dhalimu.
Mm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Na kama ni dhalimu, mimi sitakiwi nikuchekee, natakiwa nikuambie kwa nini unakuwa dhalimu, kwa nini unafanya ujinga huu.
Ah, ah. Ndiyo. Ndiyo. Eh.
We, inawezekanaje Latifa?
Ndiyo.
Yaani kwa mfano wewe mshahara labda unapokea milioni 1, lakini una gari la milioni 70.
Ndiyo. Mm. Sawa. Ehe, na watoto wanasoma shule za kifahari.
Wanasoma ehe,
Sisi wengine ndo watoto wetu ndo wanasoma kwenye hizi shule wanaziita kajambanani. Yaani kwamba mnakuwa mmejazana mpaka mshahara mshahara milioni 1.
ila mshahara ni ngapi? Milioni 1, gari milioni 50.
Ehe, alafu watoto wanasoma kwenye shule ambazo ada kwa mwaka milioni 4, milioni 5. Lazima tujiulize kwamba jamani, zinatoka wapi hizo? Wewe mwenyewe tunachimba, yaani unachimba wapi na sisi tupate huko kama unatupenda.
Kwa sababu sisi tunatamani twende sawa.
Ndio.
Sisi kelele yetu ni twende sawa, sio tunataka na sisi tule basi tunufaike. Hakuna kitu kama hicho.
Ndio.
Mwanadamu hashibi.
Amen.
Yaani siku zote mwanadamu mpe mali nyingi atakazotakiwa awe nazo, mpe nyingi, mwanadamu hashibi, tumbo halishibi.
Mm. Ndio. Hazitoshi. Ni kweli.
Tunachotaka basi, si afadhali kama ukipokea milioni 50 tukoni na akili, basi kamsaidia hata mwingine katika mshahara wako huo.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Sio si tunasema tu haya bure. Sisi tumeyafanya hayo, tumeyaishi hayo.
Hapana bwana. Amina.
Tukipata fedha ndio tukawachukua wadada wa Bushangaro hao.
Mm. Ndio, ndio.
Leo hii Sifa anajulikana mtandaoni, wanakuona nyani mdada wa kuimba anajulikana nyani, anajulikana nyani tu, lakini anajulikana yani nyani tu, lakini kumbe nani amemfanya mpaka aonekane hapa?
Eti. Eti mimi jamani, mimi Sifa. Ndio.
Sio Mungu mbinguni kule juu.
Nakushukuru. Hapana, hapana.
Wewe mtu hakuweza kupokelewa mtu kirahisi kabisa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sikujua kuoga.
Hakujua chochote,
Sikujua kufua, sikujua usafi wowote, sijui kupika. Yaani mimi ndiyo.
lakini nikataka tuende sawa. Yaani tukataka Mbarikiwa akataka tuende sawa wote.
Amina, ndiyo.
Basi alipotukalisha, alipotufundisha tu kuhusu utu, alitoa mali yake yeye.
Bila ubaguzi. Eh, ndiyo.
Ina maana nikisema ametoa mali yake yeye, nimetoa mali yangu mimi.
Amen.
Tulipotoa mali zetu kusaidia wengine, leo hii tunakwenda wote sawa, hakuna mbabe hapa.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Wote tunakula vizuri, wote hiyo ndio tunayotakiwa katika nchi.
Amen.
Wote twende sawa.
Ndiyo.
Yaani asiweko mtu aliyezidi. Hivi ukiwa na mijumba 30 itakusaidia nini?
Mm. Mbona unalala kwenye nyumba moja napo?
Mwisho wa siku unakufa, afu mali yako wanaitumia wengine.
Mm. Ndiyo, ambao hajaitabikia.
Kuna mtu mmoja alikuwa ni jambazi jambazi fulani hivi.
Sawa.
Ni story ambayo nilipata. Nasema alikuwa jambazi jambazi, linaiba huku, linaiba huku, linaenda kujenga nyumba, linaiba huku, linafungua maduka, linaiba huku.
Mhm. Mm. Mm. Sawa.
Mwisho wa siku ameiba, sio aliiba wapi huko.
Mhm.
Aliporudi akiwa katika safari akapata changamoto ya homa.
Eh.
Alipopata changamoto ya homa, basi kufika nyumbani akana kufa.
Eh.
Lakini ameacha maduka, ameacha manini. Wewe itakufaidia nini?
Nini jamani?
Unasema eti nitamwachia ndugu yangu atafaidika. Ndugu, naye ndugu yako atamwachia nani?
Mm.
Msipime akili ya leo, pimeni akili ya kesho.
Amen. Ndiyo.
Leo hii tunaonekana ni wabaya, ni kwa sababu tu tunajaribu kuyaponya maisha yenu, ila sisi tunaonekana ni wabaya.
Mm. Mm. Ndiyo.
Siku ya siku tutanyamazishwa, na Mungu akiamua atatunyamazisha.
Mm. Ndiyo.
Lakini tukinyamazishwa, we ndugu, we mambo yatakayoendelea.
Mm. Tutakumbukwa.
Mi niseme tu kwamba leo tujifanye ni watakatifu, ni kama tunajiona wenye haki, lakini mambo yatakayoendelea, mpinga Kristo yupo na anaendelea kufanya kazi.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Wewe unasubiri mpaka unyakuo, kwamba mpaka mnyakuliwe ndipo afunuliwe mpinga Kristo?
Eh.
Hapana.
Anakuja kupinga nini sasa?
Yaani yupo mpinga Kristo, Biblia inasema mpaka sasa bado yupo na anatenda kazi, anawafanya watu watoke kwenye haki waendelee kufanya mabaya.
Ndiyo. Mm. Ni kweli.
Ukimwangalia, ukiangalia Yeremia 1, Isaya 1:17, si ndio?
17, ndiyo.
Isaya 1:17 anasema kwa 16 anasema kwamba jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu.
Eh. Ndiyo. Mm. Mm. Sawa.
Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Mm. Sawa. Mm. Ndiyo. Asante. Mjane.
Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa.
Ndiyo. Amina.
Sio uwasaidie walioonewa kwenye, yani walioonewa tu, yani kwamba sijui wameonewa katika roho.
Mm. Ameibiwa baskeli labda au waombee.
Walionewa katika roho, afu ufunge na kuomba kwa ajili yao.
Ndiyo. Eh, ili Mungu awafungue.
Hapana. Walioonewa katika mazingira ambayo hawakutakiwa kuwa pale, lakini leo hii wameonewa.
Ndiyo. Watetee. Mm. Ndiyo.
Penye kusaidia pale pana fedha kukutoka, pana kumsaidia fedha, pana kumsaidia nauli, pana kumsaidia chochote.
Ni kweli. Ndiyo.
Hivi ndo tunataka twende sawa wote kwa pamoja, na ndio maana mkiona watu kama sisi tunasimama hivi, basi wako wale mafisadi kabisa kabisa, walaji kabisa kabisa, wanakwambia tutawamaliza hawa, yani mtakwisha tu, mtakwisha.
Amina. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Eh, tena tutawafutilia mbali.
Tusiletwe awamu hii tunatukana na tunapambana na mamlaka.
Mm. Ndiyo.
Mimi nashangaa sana kwamba eti unawezaje kupambana na mamlaka?
Eti jamani.
Umeshika Biblia hii, unasoma maandiko, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, alafu unapiga kelele.
Eh. Ndiyo. Ndiyo. Eh.
Biblia inasema piga kelele usiache.
Ehe.
Napiga kelele kwamba acheni ufisadi, acheni ufisadi, acheni wizi, acheni.
Ndiyo. Acheni. Acheni.
Napiga kelele, anapambana na mamlaka.
Eh, na usiache. Eti jamani.
Yaani mimi nimepiga kelele kupitia maandiko haya, ndio ameniambia piga kelele.
Eh, usiache.
Alafu Yeremia anasema udhalimu unaendelea, nalia, napiga kelele.
Mm.
Sio amenyamaza tu, anaongeza na kulia. Mimi hata machozi hujayaona yakitoka hapa.
Mm. Eh.
Napiga kelele, lakini bado nakuta mtu anakuambia unapambana na mamlaka.
Jamani.
Hilo jina baya ambalo mmempachika Mbarikiwa ama mmetupachika sisi, basi niseme siku ya siku tusipokuwepo leo hii ni watu tu, lakini sisi ni wapitaji, tunapita.
Mm. Ndiyo. Mm. Amen.
Hata wewe sio mwenyeji.
Ndiyo.
Hakuna mwanadamu atakayekaukia hapa hapa.
Oho.
Siku zote utakuta wewe utatangulia ama nikitangulia mimi, sio shida, lakini maisha yako usije ukafika uzeeni unaanza kusema jamani, mnisamee jamii, mnisamee, unajua mambo niliyoyafanya kipindi kile yalikuwa sio mazuri.
Mm. Ndiyo. Eh,
Unajua sisi ilikuwa ni kazini, sikuweza kujitetea.
yalikuwa mambo ya kazini, ilikuwa ni kutii amri tu kwamba kapige wale, kawadhibu wale.
Ilikuwa ni mambo ya kazini tuko, naomba jamii mnisaidie, mnisamee. Mimi ni mwanakijiji mwenzenu. Uwe mwanakijiji mwenzetu saa hizi.
Ndiyo.
Sio pale umekongoroka mpaka umeisha unaanza kusema mimi mwanakijiji mwenzenu. Tunataka wanakijiji wenzetu watakaotetea wema.
Amen.